Karibuni katika YouTube channel yetu ya God is Real. Leo tutaendelea kujifunza sehemu ya tatu ya namna ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Leo tutaangalia namna ya kuisikia sauti ya Mungu kupitia maumivu ya moyo na maono. Tutaangalia sehemu ya kwanza, maumivu ya moyo. Haya maumivu ya moyo yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna yale maumivu ambayo yanaletwa na adui shetani, yaani maumivu ambayo yanaletwa na adui shetani, maumivu yenye uendelevu ambayo hayana kikomo, yamekuja tu kwa ajili ya kumtaabisha mtu. Haya ni maumivu ambayo yanaletwa na adui shetani. Lakini kuna maumivu yale ya kiungu, maumivu ambayo yanakuja kwa ajili ya kuleta taarifa fulani na kwa muda fulani, si maumivu ambayo endelevu. Haya maumivu hayaendelei, yanakuja tu kwa ajili ya kuleta taarifa fulani. Unaweza ghafla ukajisikia majonzi au huzuni, ukakosa raha kabisa. Wakati umeamka asubuhi kama kawaida, umefanya maombi, umeanza na siku yako kama kawaida, umefanya kazi zako na majukumu kama kawaida, ghafla unaanza kusikia maumivu moyoni. Haya ni maumivu ambayo Mungu huyatumia kuzungumza nasi. Ukitaka kuangalia kiuhalisia, watu wengi sana haya maumivu tumeshawahi kuyapata. Mimi na wewe ambaye unanitazama, naamini kuna siku ulishawahi kupitia na haya maumivu moyoni mwako. Unakuta ghafla tu umeanza siku vizuri, saa nyingine hata huko kwenye sherehe pia unapata na maumivu ndani moyoni, unaanza kujiuliza kwa nini ghafla nimejisikia maumivu, kuna nini? Unakuta watu wengi sasa tunaishia kujiuliza kuna nini, mbona najisikia vibaya? Lakini wachache sana ambao wanachukua hatua na kuanza kukemea na kuomba ili kuondoa yale maumivu yasije yakawa halisia sasa katika maisha haya ya mwili. Kwa sababu ukiangalia katika maisha hayo tunayoishi, mambo mengi, mambo yote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa mwili, yani haya mambo ambayo tunaona katika kwa macho yetu ya nyama, yanaanzia katika ulimwengu wa roho, katika ule ulimwengu ambao hatuuoni kwa macho. Ukiangalia katika Yohana 4:24, neno la Mungu linatuambia Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunaona hapa kuwa Mungu ni roho, nao wanamwabudu wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo inaonyesha kama Mungu ni roho, inamaanisha sasa yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho anayafahamu, na ndio maana anatupa taarifa, anatufahamisha. Mara nyingi mambo haya, maumivu ambayo tunayapata, unakuta kitu bado hakijatokea na kinakuwa au saa nyingine kinakuwa kwenye process ya kutokea. Unakuta unapata haya maumivu. Mungu anazungumza na sisi ili tuchukue hatua, tuyakemee yale mambo yasije yakawa halisi sasa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kila kinachotokea katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu ambao mimi na wewe tunaona kwa macho, kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anapotupa taarifa, anafahamu kwamba tunayo mamlaka, tunao uwezo wa kuzuia, tuna uwezo wa kuomba na kukemea, kuzuia kile kitu au ule mpango wa adui usitimie, na ndio maana tunakuwa tunapewa taarifa kabla au jambo likiwa kwenye process. Kwa mfano, kuna rafiki yangu alikuwa ananisimulia, kuna siku ameamka tu kawaida, yupo kazini, anafanya mambo yake kama kawaida ofisini, ghafla akaanza kusikia maumivu. Amesikia maumivu akajiuliza, lakini hakuchukua hatua yoyote. Baada ya muda sasa kwenda kama masaa mawili mbele hivi, akapigiwa simu nyumbani na jirani yake kwamba mtoto analia sana nyumbani. Wamejaribu kumtazama dada, dada hakuwepo. Baada sasa dada kurudi nyumbani, sasa huyo rafiki yangu kwanza kuuliza na kupata taarifa kwamba dada alitoka muda gani pale nyumbani, na jirani yake akawa anamwambia alitoka kwenye muda fulani, na akalipokuwa anaangalia sasa ule muda ndio ule ule ambao alikuwa anasikia yale maumivu. Kwa maana hiyo, kama angechukua hatua, akaomba, akakemea, kuna namna fulani ambayo Mungu angefanya, hata yule dada ungekuta labda asingeondoka, au kuna namna fulani Mungu ange tafuta namna tu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakuta haya maumivu yanatualert, yanatuonyesha kwamba kuna jambo fulani baya ambalo linatakiwa kutokea huko mbele, lakini tunayo mamlaka, kwa sababu mimi na wewe tumeketishwa katika ulimwengu wa roho na Kristo, tunayo mamlaka. Na kama Mungu wetu ni roho, ndio maana anaona mbele yetu, anajua mwisho wetu, anaona mwanzo wetu, anajua mwisho wetu. Kwa hiyo anapotuambia jambo fulani, tunaposikia haya maumivu, tusiangalie tu kwa kawaida na kuyachukulia kama kawaida. Tuchukue hatua zaidi, tusimame na kuomba na kukemea. Kwa hiyo maumivu ya moyo ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza nasi. Lakini pia ukiangalia njia ya pili ambayo tutaizungumzia leo, ni maono pia. Mungu bado anazungumza kupitia maono. Mungu anazungumza kupitia maono. Haya maono hutokea muda wowote ule, ukiwa macho kabisa, kama hivi tunavyotazama hivi, picha inapita ghafla kwenye akili yako, yani kwenye moyo wako, yani ndani unakuta picha inapita tu ghafla machoni pako. Inaweza ikawa picha labda ya kitu fulani, au picha ya maandishi juu ya jambo fulani, au pia maandishi ya Biblia kabisa. Unaweza kukuta ukisoma ule mstari kuna jambo Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo ni picha ambayo inapita tukiwa macho kabisa. Mungu bado anazungumza na sisi hata tukiwa macho, ukiacha tukiwa hizo njia nyingine ambazo tumeziangalia nyuma, hata tukiwa macho hivi tunatazama, pia Mungu bado huzungumza. Tukiangalia katika Ayubu 33:39, tazama haya yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara ya tatu kwa mtu, ili kurudisha roho yake itoke shimoni. Ukisoma hii habari yote ya Ayubu hii, ukisoma mlango wa 33 wote unakuja kuelewa hichi ninachoongea hapa, kwamba Mungu hurudia mara mbili hata mara tatu ili kumuokoa mtu nafsi yake isingie shimoni. Yaani Mungu hurudia jambo mara mbili ama mara tatu kwa mtu ili kuirudisha roho yake itoke shimoni. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi tusiwe na wasiwasi. Inaweza kawa anazungumza labda hujawahi kupata hii experience kwamba hujawahi kupatwa na maono. Wewe usiwe na hofu kwa sababu Mungu hurudia, anatufahamu sisi. Kuna namna ambayo tumeumbwa in a unique way. Yaani wewe ulivyo si mimi nilivyo. Tuko tofauti. Kwa hiyo Mungu anafahamu. Kama hii picha ikipita au hujaifahamu, Mungu anairudia pia. Yaani ataongea na wewe kwa sababu lengo la Mungu kuzungumza na sisi tuelewe pia, sio kupitisha hii picha ghafla, utaielewa. Kwa hiyo Mungu hurudia. Ukisoma hii Ayubu unakuja kuona utaelewa zaidi, mlango mzima ukija kusoma mwenyewe unakuja kuelewa. Kwa hiyo njia yote Mungu anayoitumia lengo lake ni sisi tuielewe, tumuelewe na kumsikia. Kwa hiyo hii picha ikipita, kama hujasikia wala usio, kama hujaona vizuri wala usio na wasiwasi, wewe muombe Mungu, muombe Roho wa Mungu. Kuna namna Mungu atarudia tena na utaelewa. Lakini ukiacha hivyo, kwenye Mithali 25 mstari wa 2 neno la Mungu linatuambia ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kwa hiyo mimi na wewe ndio wafalme hao ambao tunazungumziwa katika hii Mithali 25. Si mimi na wewe yapaswa kuchunguza pia. Pale Mungu anapozungumza kitu na sisi, yapaswa kukifuatilia, kwa sababu unaweza ukawa umepata maono. Kama hujayafuatilia inakuwa ngumu kuelewa, kwa sababu tunaambiwa ufunuo ni bure, lakini ufahamu juu ya ule ufunuo utakukosti. Kwa hiyo ni wewe kuchunguza sasa, kufuatilia, Mungu hapa amezungumza kitu gani? Kama umepata ya maono, hapa Mungu atakuwa anazungumza na mimi kitu gani? Au kuna kitu, kuna namna, yani uangalie sasa, uchunguze sasa ili uweze kutambua. Ni jukumu letu mimi na wewe kuchunguza kile Mungu ambacho na nini anatuongelesha. Kwa hiyo kwenye Mithali tumeona hapo Mungu anavyotuambia, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa unasema mbona vitu vyote Mungu anavyozungumza pia havijagi straight. Kuna vitu vingine vinakujaga kama fumbo. Kwa hiyo kama Mungu amezungumza na wewe kwa namna ambayo bado hujaelewa, bado tunao uwezo wa kuelewa kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Mimi na wewe tuombe sasa, kwa sababu tumeambiwa ni jukumu letu sisi kama wafalme kuchunguza jambo. Kama hujaelewa, kaa chini, tulia, muombe Roho Mtakatifu akuweze kukupa huu ufahamu sasa na uelewa wa kuweza kuelewa, kwa sababu si mambo yote Mungu anaongeaga straight. Kuna mengine anakuaga kama fumbo. Ila pale tunapotulia tukapata utulivu, tukamuuliza Mungu, Mungu huzungumza kwa sababu lengo lake si tuelewe kile anachotuambia. Lakini ukiacha hivyo, ukitazama katika Hesabu 24 mstari wa 4, neno la Mungu linasema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia yeye anayeona na kusikia ile sauti ya Mungu, hata kama umeanguka kifudifudi bado macho yako yamefumbuliwa. Kwa hiyo hata mimi na wewe kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu ambao wanaisikia sauti ya Mungu na wale ambao hawaisikii sauti ya Mungu. Yaani anayesikia sauti ya Mungu kuna utofauti, hata kama kuna namna uko kwenye situation fulani. Na nashukuru Mungu kwa sababu kila ambaye ameokoka ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hata kama uko kwenye situation gani, situation yoyote ambayo uko nayo sasa hivi unaposikiliza hichi kipindi, bado macho yako yamefumbuliwa, bado macho yako mimi na wewe yamefumbuliwa, kwa sababu mimi na wewe tumeokoka kama neno la Mungu linavyotuambia katika Yohana 10:27 kwamba kondoo wa Mungu tu wote tunapaswa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe, watu kama watu ambao tumeokoka, tunatakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Hata kama pia hujaokoka unasikiliza hichi kipindi, bado muda haujaisha. Huu ndio muda wa mwafaka wa wewe kufanya maamuzi na ukaokoka, kwa sababu pale unapookoka unakuwa na uwezo wa kusikia. Na hapa ndipo kunapokuwa na utofauti kwa mtu anayetumia nguvu zake mwenyewe kufanya mambo na yule ambaye anaisikia sauti ya Mungu. Yule anayesikia sauti ya Mungu, obvious, hata kama kuna situation gani anapita, bado tunaambiwa macho yake yako wazi. Bado kuna uwezo wa mimi na wewe tukaomba katika hali hiyo hiyo unaipitia, wala usihuzunike, usisononeke, bado macho yetu yako wazi. Unaweza ukashika neno la Mungu kwamba mimi na wewe tunaweza bado tukamuomba Mungu akatufumbua macho yetu katika ile situation tunayopitia, tukaona mlango wa kutokea katika ile hali yoyote ambayo umeanguka. Inaweza kuwa umeanguka kiuchumi, umeanguka kiafya, umeanguka kwa namna yoyote ile, bado tunaambiwa tuna uwezo wa kufumbuliwa macho kama Hesabu inavyotuambia, Hesabu 24:4. Neno la Mungu linatuambia yule anayesikia na kuona maono ya Mungu, macho bado yamefumbuliwa. Kwa hiyo mimi na wewe bado ipo neema. Lakini tukiangalia pia katika Matendo 10, Neno la Mungu linatuonyesha pale, tutasoma katika utasoma wewe mwenyewe hapo binafsi katika Matendo 10. Tunaona Kornelio akipata maono saa 9 mchana akiwa amekaa tu macho. Malaika wa Mungu alimjia na kumwambia Kornelio kwamba sala zake zimesikika na sadaka zake zimefika juu kwa Mungu. Kwa hiyo tumeona kama Mungu alizungumza na Kornelio kupitia maono mchana, kwa nini ashindwe kuzungumza na wewe? Mungu hajawahi kubadilika. Mungu bado yuko vile vile. Bado Mungu anazungumza. Tuna uwezo bado wa kumsikia Mungu kupitia maono. Lipo kusudi. Na kuelekea kumalizia ujumbe wangu wa leo, tulivyoona hizi njia mbili ambazo Mungu huzitumia kuzungumza katika kipindi cha leo. Huko nyuma nimezungumzia pia njia nyingine ambazo Mungu anazungumza, usiache kuzifuatilia. Kama huku tunapoelekea kumaliza kipindi, tuangalie mfano wetu basi, namna Mungu anavyozungumza kupitia maono na kupitia maumivu ya moyo.
Tunamuona dada Tracy akiwa nyumbani mwake akiendelea na majukumu yake ya kawaida. Picha inampitia mawazoni mwake ya mtoto ambaye hata amfahamu. Ila kwa sababu ameshafahamu juu ya maono kama ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza nasi, dada Tracy anachukua hatua, anasimama na kufanya maombi. Wakati upande wa pili tunaona familia ya Bwana George wakiwa wanapitia kwenye msimu mgumu sana kiuchumi. Bwana George anamuaga mke wake na mtoto wake Janet huku akiwa hawafahamu hata mchana watakula nini. Hata maji tu ya matumizi kwa hiyo siku hawakuwa nayo. Mke wa George anaamua kwenda kwa jirani ili aweze kukopa maji. Wakati wakiwa wanaachana asubuhi, mtoto wao Janet alielekea shuleni. Njiani alikutana na mtoto ambaye hata mfahamu, akampa puto. Janet katika kuchezacheza na lile puto alipotea njia. Ila kwa neema ya Mungu na kwa upendo wake kwetu, jambo hili alizuia mapema wakati tu siku ilipoanza, kwa kumuonyesha Tracy juu ya mtoto Janet, na alifahamu Tracy ni mtii, angesimama na kuzuia nia mbaya ya adui juu ya mtoto Janet. Wakati huo mama Janet alikuwa akisononeka kutwa nzima juu ya hali halisi ya maisha waliokuwa wanaipitia na mataabiko waliokuwa wakiyapata. Ila mama Janet hakufahamu yale mambo ambayo Mungu alikuwa akiyafanya bila yeye kutambua juu yake na familia yake. Mume wake akiwa kazini, ghafla alipatwa na maumivu ya moyo. Wakati huo mama Janet, adui alikuwa anaendelea kumuingiza majaribuni, na kutokana na hali halisi ya maisha alishaanza kushawishika. Lakini kwa sababu George alifahamu Mungu huzungumza kupitia maumivu ya moyo, alikemea na kuomba bila hata kujua maombi yale ndiyo yaliyokuwa msaada mkubwa katika ndoa yao katika ile siku. Yale maombi yalimfanya mke wake kukumbuka Zaburi 23:4, akajitia moyo na hofu ya Mungu ikamshika, akaepukana na lile jaribu. Ni mambo mangapi ambayo tungeweza kuyazuia kama tungekuwa sensitive kwenye kuisikia sauti ya Mungu? Ni mambo mangapi tungeacha kulalamika juu ya maisha yetu kama tungekuwa tunafahamu Mungu anatuwazia mema juu yetu? Ni mambo mangapi ambayo tungeweza kubadilisha kama tungekuwa tuna usikivu kama wa George? Mangapi ambayo angekuwa na utofauti kama tungekuwa watiifu kama Tracy? Kama tungekuwa tuna uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, yamkini maisha yetu yangekuwa na utofauti mkubwa sana. Watu wengi tungeweza kuishi ile kusudi ambalo Mungu ametuumbia ndani yetu. Usijitazame kwa hali ambayo unaipitia sasa. Usijitazame kwa kazi ambayo unaifanya sasa. Usijitazame kwa maisha ambayo unayapitia sasa. Yaweza ikawa unapitia hali ngumu na za kutisha, ila Mungu bado yupo. Mungu bado ana kusudi na wewe. Kipo kitu ndani yako ambacho wewe mwenyewe hata ufahamu. Mawazo yake juu yetu ni mema. Bado kuna kitu ambacho anataka kukifanya juu ya maisha yako. Tafuta utulivu tena. Muombe Roho wa Mungu, muombe kwa kumaanisha. Omba ukapate kuisikia sauti ya Mungu. Nafahamu kile ambacho Mungu amekuumbia ndani yako ni cha tofauti na kipekee sana. Wewe ni wa tofauti, wewe ni wa kipekee. Endapo tu utakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, mambo mengi yatakuwa na utofauti sana. Usianze tu kwa kulalamika, usianze tu kwa kuangalia mambo kwa kuangalia kwa macho. Yapo mengi ambayo Mungu anayazuia kwa ajili yako. Yapo mengi Mungu ambayo anakubariki nayo kwa ajili yako. Ni wewe tu kukaa na ukapata utulivu ukaweza kusikia. Mungu Yupo. Mungu ni halisi. Mungu anazungumza. Nimetumwa kwako kukumbusha jambo hili kwamba Mungu bado anazungumza na wewe. Ndugu yangu, bado upo utofauti juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usijisikie vibaya. Simama tena ukapate kumwomba Mungu. Nafahamu inawezekana tena. Hapo ulipo unaweza ukaenda kufika viwango vingine endapo tu utaweza kuisikia sauti ya Mungu clear. Muombe Roho Mtakatifu. Mungu amemtoa Kristo akapate kufa msalabani, si kwa sababu ya sisi tukapate kutaabika na kuishi kwa confusion, bali tukapate kuishi lile kusudi ambalo Mungu ametuumbia ndani yetu. Naomba ukapate kupata utulivu na kuombea Mungu akapate kukushika mkono na ukapate kuelewa hichi ninachokuambia. Nafahamu ni kusudi la Mungu wewe kuweza kusikia kipindi hichi. Naomba tukapate kuinamisha vichwa vyetu ili tuweze kumuomba Mungu akapate kutupa neema ya kuweza kuisikia sauti yake clear, kwa sababu nafahamu maisha yako na ya kwangu ni ya tofauti sana endapo tutakuwa tunaweza kuisikia sauti ya Mungu. Naomba tuinamishe vichwa vyetu na tuombe.
Bwana Yesu, tunarudisha sifa na utukufu kwako Jehova kwa ajili ya neema ya kuweza kusikia kipindi hichi Mfalme. Asante kwa sababu nafahamu ni wewe Jehova ambaye ulikuwa umekusudia tukapate kusikia. Naomba ukapate kutuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, naomba ukapate kutupa ufahamu na uelewa wa kuweza kuelewa ile namna ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Tukasikie kwa usahihi ili tukapate kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Zaidi ya yote, tukapate kuliishi lile kusudi ambalo tumeumbiwa na Mungu. Asante kwa sababu najua upo utofauti mkubwa kati yetu Bwana. Asante kwa sababu najua lipo kusudi ambalo linakwenda kusimama tena juu ya yule ambaye amesikia kipindi hichi. Naomba ukapate endelea kutupigania na kutuatamia. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu ambaye utakwenda kutukumbusha mara kwa mara juu ya kuweza kuisikia sauti yako na kupata utulivu wa kuweza kusikia zaidi Mfalme. Asante kwa sababu najua wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unayetenda kwa uaminifu. Asante kwa sababu najua hata hii yote tuliyokwenda kuomba Mfalme umekwenda kutenda kwa uaminifu. Nami nimeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.